Subscribe Mwananchi Digital.
Msimu wa 2015 na 16 ndo msimu ambao kwa mara ya mwisho Mwadui waliweza kupata matokeo kwa maana ya kuifunga Simba uwanja wa Taifa. Tangu hapo waliobakia kote walikuwa wakichezea vipigo tu. Mimi naitwa Elias Solomon, mwenzangu ni Tobias Sebastian. Karibu mtazamaji wa Mwananchi Digital, tupo hapa kwa ajili ya kuzungumzia mchezo huu kwa kina ambao Simba wako nyumbani kuikaribisha club ya Mwadui.
Ndio,
Tobi, Mwadui ametoka kupoteza kwenye mchezo uliopita wakiwa nyumbani dhidi ya Yanga.
ndio, ndio.
Nafasi yao unaiona wapi leo hii kupata matokeo?
Kwa maana kwamba nafasi yao ni mchezo ambao naweza kusema ni 30 kwa Mwadui na 70 kwa Simba, kwa maana Simba ana uwezo wa kupata ushindi kwa asilimia 70, lakini pia Mwadui ana uwezo wa kupata ushindi kwa asilimia 30. Kwa maana gani? Tukiweza kuangalia rekodi za timu zote mbili, hasa unapocheza katika uwanja wa Taifa, Simba huwa na matokeo mazuri na hilo limejidhihirisha katika misimu mitatu mpaka minne mfululizo. Lakini pia ukiangalia msimu huu wamekutana mara moja katika uwanja wa Taifa, kwa maana kwamba wamekutana katika kombe la FA. Mwadui akiwa kwanza kupata bao akipitia kwa mfungaji wao Gerard Atanas Mdamu, lakini baadaye Simba akaja akasawazisha kupitia kwa Clatous Chota Chama kabla ya Francis Kahata kuja kufunga goli la ushindi. Kwa so far unaweza kuona kwamba ukiondoa fact hiyo, lakini pia unaweza kuona fact nyingine kwamba Simba wametoka kupoteza, kwa maana kwamba wameshindwa kupata pointi tatu katika mchezo uliopita dhidi ya Ruvu Shooting, kwa maana kwamba mchezo dakika 90 ulimalizika kwa sare ya 1-1. Lakini pia ukitoka hapo unakuja katika rekodi nyingine ambayo unaweza kusema unaipa Simba nafasi ya kuweza kupata ushindi. Kwanza ni timu ambayo inaongoza ligi, ni timu ambayo inahitaji Champions mpaka sasa hivi imecheza mechi 29, ina pointi 72, inahitaji kumaliza haraka katika mechi zake nne ili iweze kufikia safari yake ya ubingwa, kwa sababu atacheza hapa, atacheza leo, atacheza kesho, atasafiri Mbeya, ataenda kucheza mechi mbili, lakini pia ataenda kusini kwa maana kucheza na Ndanda, lakini pia kucheza na Namungo. Kwa unaweza kuona kwamba Simba ana njaa saizi kuhitaji kumaliza biashara hii mapema ili kwa machampion kama mlengo wao ulipo. Kwa unaweza kuona kwamba kuna factor nyingi ambazo Simba anaweza kuwapa nafasi ya kuweza kupata point tatu katika mchezo wa leo. Lakini pia ukiangalia uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, wachezaji ambao wanapatikana Mwadui na wachezaji ambao wanapatikana Simba, obvious Simba utawapa nafasi kwa sababu wachezaji wao wengi wana uwezo, lakini pia kikosi chao kina top scorer, kwa maana kwamba msimu huu Meddie Kagere akiwa na magoli 19, msimu uliopita mfungaji bora wa ligi akiwa na magoli 23. Kwa unaweza kuona kwamba nafasi kubwa unaweza kuwapa Simba, wanaweza kupata ushindi kwa maana point tatu. Lakini na asilimia 30 ambazo zinatoka kwa Mwadui, si timu mbaya kama imeweza kupata ushindi katika mechi ya kwanza ambayo alicheza paka katika uwanja wa CCM Kambarage Shinyanga, Mwadui akishinda goli 1-0, goli ambalo likifungwa na Gerard Atanas Mdamu ambaye huyo huyo pia alikuja kufunga katika mechi ya FA. Kwa unaweza kuona labda wanaweza ku-apply kile kitu ambacho walikiapply Shinyanga plus kupoteza mchezo uliopita, wakaja kahamishia nguvu katika mchezo huu. Lakini pia ukaweza kuangalia mwalimu wao Jumanne Hadidi Adam ni mwalimu mzuri ambaye ametoa nafasi kwa wachezaji wengi, mtu kama anazungumzia fullback wa kushoto Yaya Mbegu, wakina Omar Daga Shenko, huyu hata Nasim Damba ametoka kumzungumzia hapa. Unaweza kuona kwamba wana kikosi kizuri ambacho zinaweza kubato katika mchezo wa leo, lakini sana sana anawapa nafasi Simba.
Ukiangalia Tobi, performance ambayo Simba alionyesha kwenye mchezo uliopita dhidi ya Ruvu Shooting, mashabiki wengi wa Simba hawakuifurahia. Simba haikucheza kwenye kiwango kile ambacho kilikuwa kimezoeleka. Unafikiri wanaweza wakaonyesha sasa makali yao ama ndo performance inaweza ikaendelea kwa ile ile?
Mimi nafikiri sio Simba tu, mimi nafikiri timu zote, mizunguko yote ya kwanza ukipata nafasi ya kuangalia utaona timu zinacheza si pale ilipoishia. Kwa maana kwamba Simba paka kabla ya hii likizo ya lazima, kwa maana ugonjwa wa COVID-19 ambao unasambazwa na virusi vya corona kuingia hili janga dunia nzima, kabla ya hapo Simba alikuwa moto sana. Ukiweza kuangalia mechi zao walikuwa ni kweli kabisa, unaona hii timu kweli inaenda kuwania ubingwa. Lakini baada ya kupumzika zaidi ya miezi miwili, wachezaji wamekaa nyumbani tu, wamefanya mazoezi ya nguvu bila kucheza mpira, na ni wazi utakufanya mazoezi ya aina gani, lakini usipokuwa na uwezo, yaani kuwa na urafiki na mpira mara kwa mara, ule uwezo wa kucheza mpira unapungua. Lakini pia match fitness, kwa maana kwamba unapocheza mechi nyingi ndio timu na click. Kwa maana kwamba nilitegemea si Simba tu, timu zote kwenye ligi mechi zao za kwanza mpaka za tatu hawatakuwa na performance nzuri, ila wakishachanganya sasa ndio watakuja kuwa na performance nzuri. Kwa hata Simba pia katika mchezo wa mchezo wa leo nitegemee kwamba au tutegemee kwamba mawili watacheza kwa aina ile ile ambayo wanacheza katika mchezo uliopita zile Ruvu Shooting, kwa maana kwamba individual player, kila mchezaji atacheza kimpango, yani unaona kabisa huyu mchezaji anacheza kielia, huyu anacheza kitobi, yani kila mtu anacheza kiindividual, hawachezi kitimu wala hawachezi kikasi kama kipindi kile kabla ligi haijasimama.
Kwa hiyo naweza akategemea kitu kama hicho. Lakini pia inaweza kabadilika spirit kwamba tumetoka kushindwa kupata point 3 katika mechi iliyopita, basi tujitahidi katika mchezo tuweze kupata point 3. Kama mwalimu Sven Vandenbroeck atafanya mabadiliko ya kikosi, wale wachezaji waliotumika katika mechi iliyopita wengi wao akawapumzisha, akawaingiza tena wengine wapya, kwa maana kwamba wataanza pale pale walipoishia. Wale ambao washaanza kugain momentum kuwa na match fitness watakuwa out. Hawa ambao hawana wataingia kwenda kugain match fitness ambao watakuwa tena kama wanaanza upya. Kwa hiyo ni hivyo vitu viwili kwamba wanaweza wakaclick wakafanya vizuri kwa hizo factor ambazo nimekupa, lakini pia wanaweza wakacheza au wakafanya kama walivyofanya katika mechi iliyopita kwa hizo factor ambazo nimekupatia.
Tumalizie Toby, utabiri wako ni upi?
Utabiri wangu naipa Simba nafasi ya kuweza kupata ushindi, lakini so far sio ushindi mkubwa kutokana na timu ndo kwanza zinarudi. Yaani bado mimi sijaona Simba kuunganika. Nikupe mfano mmoja ile. Simba wametolewa Champions League msimu huu. Miongoni mwa factor ambayo iliwatoa kwenye Champions League mashindano yale kuanza mapema. Simba wanaenda kucheza Champions League. Sidhani kama ligi ya kwetu ilikuwa imeshaanza. Ilikuwa bado haijaanza. Ilikuwa bado haijaanza. Wanaenda kucheza na UD Songo ambao ligi yao ipo katikati, yani inaelekea ukingoni. Wachezaji wana moto, yani wana moto wa ushindani. Tulimuona wakina Luis hapa, tuliona yani wakina Luis Miquissone wana moto, wanachanganya. Wao Simba ndo wanatoka kwenye pre-season, wanatoka kufanya mazoezi magumu, ndo wanakuja katika mechi ambayo intensity yake ni kubwa kwa kushindana. Obvious lazima watakuwa down. Ndo kama kwenye kipindi cha sasa hivi. Wachezaji wamekaa nyumbani muda mrefu, wamefanya mazoezi mengi magumu, wamekuja kwenye timu mazoezi magumu, hawajapata muda wa kucheza, muda wa kufunguka. Kwa hiyo naweza kuona kwamba utabiri wangu, nafasi yangu na hapa Simba kupata point 3 kwa hizo factor ambazo nimeeleza, lakini haitakuwa rahisi kwa mazingira hayo pia ambayo nimekwambia.
Mtazamaji wa Mwananchi Digital, nawe pia una nafasi ya kutoa utabiri kuhusiana na mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kati ya Simba dhidi ya Mwadui. Njoo chini kabisa hapo kwenye sehemu ya comment, alafu tuachie, then sisi tutaisoma comment yako baadaye. Mpaka hapa tunafikia tamati ya uchambuzi huu wa mchezo huu ambao tumeuzungumzia Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa niaba ya Tobias Sebastian, naitwa Elia Solomon, asante.
Subscribe Mwananchi Digital.